Kwa jina naitwa Ali Juma Ali, ni katika vijana wale ambao kwa walitoa katika media kusema kwamba wamepigwa, wametekwa. Lakini kusema kweli sikupigwa wala sikutekwa, kwa sababu ya kuna mtu ambaye alikuja akanichukua wakati nipo zangu mazingira ya hospitali, akaniambia kwamba twende ukaseme hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kanifahamisha vya kuongea, lakini mimi si katika hao watu ambao kwa sijui walienda kutupwa au sijui walienda kufanyaje. Mimi sipo katika hizo mada zao. Hivyo nasema kwamba nakanusha kauli hii ya kusema kwamba walisema kwamba tumepigwa, sijui tumetekwa. Mimi sipo huko wala sijafanyiwa hayo. Bas. Ukweli wao wenyewe, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo kwamba mimi walikuja wakanichukua, niko mazingira ya hospitali pale Mnazi Mmoja nje. Kwa hiyo wenyewe sijui walitokea wapi wala walifanyaje. Waliniambia tukaa nishirikiane nao kwa yale ambayo wataniambia niseme, na mimi nikasema kutokana na jinsi ambavyo kwa labda tulikuwepo pale. Kwa hiyo ni hivyo. Hao ndo kwambia mimi sipo katika hayo mambo, wala sijaona mtu katika kwa kapelekwa huko, wala mimi sijaona kwamba nani lolote imetokea. Ndio hivyo, sijaona chochote hicho cha kusema cha kuthibitisha kwamba labda ametekwa au amefanyaje. Tuache, kiufupi tuache kila mtu ajitambue na ajue kwamba anachokifanya kina athari gani au kina faida gani. Kuwa na mwendelezo mzuri katika harakati zake za kutafuta. Mamlaka Mji Mkongwe wako wanafanya kazi zao na kila mtu anatakiwa afanye kazi yake. Basi waache wafanye kazi zao na sisi tuendelee na harakati zetu nyingine. Kuhusu sheria ndo kama hivyo ambavyo kwa zilivyo zimeandikwa na kila mtu kapewa yake sheria, au kila sehemu ambapo kwa kila sekta ina sheria zake. Kusema kweli mimi sijui sana sheria za maeneo ya kila mtu. Kwa hiyo isipokuwa tu kila mtu azingatie majukumu yake ya kazi ni yapi, afanye kazi yake ili asimuingilie mwenzake tu basi.